Mambo ni mengi nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo leo ni siku ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, Simba Day, ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022. Nje ya dimba la Benjamin Mkapa unaona mambo jinsi yalivyo. Jamaa yangu hapa leo ukiangalia hapa unaona jezi ziko tofauti tofauti. Bado hajapata uzi mpya. Hajapata uzi mpya bado wa Simba Sports Club, lakini wako na swaiba wao. Mara nyingi anakuwa anajiita mwenyewe shetani wa Yanga, unamuona hapa, lakini upendo ukiangalia hapo unaona kabisa umetawala. Bwana, mambo vipi?
Eh bwana, poa ndugu yangu. Vipi mtangazaji?
Safi, mko vizuri?
Nipo vizuri. Kwa majina naitwa Jumanne Rajabu Maleta maarufu Shila Boy. Naam mheshimiwa.
Kila wewe naona kama uko na swaiba yenu hapa.
Tunaye upendo furaha, yaani michezo ni furaha. Tunaye. Hatutaki kumgasi sasa. Yeye mwenyewe anajua. Wenyewe watu wa Yanga wanamtambua huyu ni shetani, sisi Simba. Au sio? Tofauti ya shetani na binadamu wenyewe mnaijua. Hawa mashetani sio watu. Hawa wanasemaje?
Kwa hiyo mko na shetani, mko na shetani.
Tupo na shetani.
Haya bwana, inakuaje?
Dada, juzi mimi nimefungwa goli 2. Roho inaniuma na sio mimi. Mimi nimetoka kanisani, msikitini, nimetoa sadaka na nimeshaenda kwa matawira nimeroga. Ili Tanzania wote tukae sawa, tusizomeane. Inabidi Simba hii mechi apoteze magoli 2 ya kirafiki, anakufa.
Kwa nini apoteze wakati yeye anabidi wafariji nyinyi?
Sikiliza nikwambie. Mwaka jana mechi za kirafiki wote tulikuwa sawa. Tulifungwa na Kapumbu na wao wakafungwa na Mazembe. Na leo iwe hivi hivi ili watusomee, ila tarehe 13 Simba tutabadilishaneni majengo ya serikalini. Yeye anaenda mochwari, mimi naenda jela. Haya. Haya.
Kwa nini unasema hivyo? Yaani kitu gani kinakupa ujasiri na chama lako la Yanga?
Dada, mguu wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa sawa na wachezaji wanne wa Simba.
Wakina nani hao?
Narudia tena, mguu wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa sawa na wachezaji wa Simba akiwemo na Sako hawa wa kulia ni chote.
Naam.
Narudia tena. Tarehe 13 nikifungwa, mimi ni Muislamu, siwahi kula nguruwe. Nikifungwa natafuna nguruwe na Mungu anichome moto. Mnakufa.
Nini? Subiri kwanza. Mimi nataka nijue nini ambacho kimekuvutia leo kuja kwenye Simba Day.
Subiri, ngoja tulia. Kilichonivutia, tunatoa kwanza ushabiki unini, tunakuja kwamba mpira ni nini? Mpira ni uzalendo, mpira sio vita, ni mchezo, ni burudani, yaani kama burudani.
Burudani yani mwanzo mwisho.
Ila tukija sasa kwenye unafiki wa mpira, sasa hivi hakuna Simba sweat sijui unani wa jadi sijui, sasa hivi ni uadui. Adui mwombe njaa, huyu leo anakufa tena na tuna mpango wa Simba kuja kumfunga magoli 108.
108 hiyo wapi?
Chinja.
Wewe kaka kile umekisahau, umekisahau, mwambie mwandishi wa habari nimekufanyia nini?
Subiri kwanza. Hii mechi nilikuwa sitaki kuja. Kwa huyu hapa ni mchawi, aliniambia Yanga Day mnakufa. Wewe uchawi wako leo, dada sikiliza. Naongea kitu, naongea kitu. Huyu kanipa 30,000 nimeikataa ya kuingia ndani.
Ya nini 30,000 nini? Yaani uingie ndani? Kwa nini mna mpango kuishia nje au?
Nimekataa mtani. Bora nipewe hela na kilema, sio huyu mtani, aibu. Kanipa kadi nimekataa. Huyu jamaa ni mchawi. Kwa nini alisema Yanga Day tunafungwa na tukafungwa? Hela zake zije zibadilishe niwe nguruwe. Narudia tena, subiri. Subiri kwanza. Na kuhakikisheni dada, kikosi cha Yanga tulichokisajili cha JCM, timu yoyote ikijitokeza iwe Real Madrid, Arsenal, Manchester, majini sio nini, tunachinja.
Kwa Yanga ile. Kwanza mheshimiwa kwa jina anaitwa Razaki Selemani, huyu ni brother yangu. Nilimpigia simu siku ya Alhamisi, nikamwambia bro, kakaangu, nikamwambia brother, siku ya tarehe 6 unakufa.
Kaka yako huyo?
Akaniambia unajiamini nini? Nikamwambia mimi Yanga nimeiona. Nimeiona toka iko kule Kigamboni. Wewe kambi dado unaweza kwenda kuweka nani? Kwenye kambi ya cement. Wameweka kwenye kambi ya cement. Nikamwambia mimi tarehe 8 njoo angalie burudani. Kuna makorokoro, kuna mpira biliani. Nimwambia njoo angalie mpira biliani. Na nikamwambia njoo angalie jezi.
Kwa hiyo kaja kuangalia jezi na pira biriani.
Mpira biliani. Na nikamwambia njoo angalie wachezaji. Hivi dada nikwambie kitu, kuna timu we angalia, we timu mchezaji anaitwa Aziza. Na yule Joyce Aziza.
Anaitwa nani? So Aziza, bwana Azizi.
Yule Aziza. Mchezaji mwingine unamjua anaitwa Joyce. Joyce. Kwa huyu kakaangu ameniambia nimempa tiketi shilingi 30,000 amekataa. Nimempa kadi 30,000 amekataa. Nimemwambia siku ya Simba na Yanga tarehe 13 mimi nakulipia tiketi ya shilingi 50,000.
Na hiyo kakataa kwa kubali hiyo.
Amekataa, lakini mimi nitamlazimisha huyu kakaangu.
Kwa leo unaingia kwanza ndani wewe mwenyewe umenunua tiketi kwa hela yako.
Hivi dada unavyoniona mimi na muonekano, Nitashindwa kupata mimi kwenye kibubu na milioni 8. JCM kanipa jezi, nimekuwa haya naongea tu.
Dada, nimesahau dada.
Tulia, tulia, tulia. Tulia.
Unajua nikwambie kitu? Unajua Yanga nayo haribu.
Inafanyaje?
Yanga unajua anamua.
Achana na hiyo kwanza. Hakuna naye haribu. Kila mmoja anafanya yake, eh?
Dada, mimi nataka niweke sawa. Ngoja kwanza. Timu ambayo haina rais, washabiki wake bado wanajiongoza ongoza, waweza wakakaa sawa. Inabidi nao
Mbona yako vizuri tu. Uongozi wao mbona wanaupiga mwingi?
Subiri kwanza. Ngoja, wamepiga mwingi. Ngoja kwanza. Sisi tuna engineer, rais mzuri kuliko marais wote. Engineer ni rais wa michezo Tanzania nzima. Tulia. JCM zinaonekana. Sasa kitu gani basi?
Hebu tulieni basi.
Tulia, ngoja kwanza.
Tulieni eh.
Ngoja. Dada, nakwambia kitu. Matawi ya Yanga yote tuna dawa za mitishamba. Kama dawa ya mitishamba inafufua maiti. Dawa ya mitishamba mtu anatoka hapa Marekani sekunde. Dawa ya mitishamba watu wanakuwa paka. Nitashindwa kutengeneza dawa ya mitishamba kumshusha Simba huyu?
Hujatengeneza jana.
Mwandishi, nataka nikwambie.
Hujatengeneza jana mkashinda.
Njoo kwa hapa. Hilo swali lako njoo muulizie kwa hapa.
Huyu hapa anasema kuna mitishamba ya kutengeneza watu washinde. Kwa nini hajatengeneza mitishamba jana Yanga wakashinda?
Umesikia swali?
Wamelala hiyo.
Kikosi changu nilikuwa nakiamini. Lakini tumefungwa hii timu kubwa. Sasa leo Simba.
Kwa hiyo umekubali, yani umekubali Vipers kubwa. Imewazidi yani. Umekutana na mwanaume wa shoka.
Kwani ngoja, ni kweli hii timu iliyotufunga ni kubwa. Ila na mimi nasema hivi, Simba hii mechi akiifunga nakula nguruwe na mimi naitwa Idrisa.
Haya bwana, tulia, subiri. Hao ni washabiki unaona wa Simba lakini pia kuna shetani wa Yanga, shabiki wa Yanga hapa tumekutana nao nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kila mmoja akiwa hajitama anakuambia kwamba amekuja kuangalia mambo namna gani ambavyo atakavyokuwa, lakini leo ni Simba Day, ni siku ya Simba kwenda kushuhudia utambulisho wa wachezaji wapya, viongozi lakini pia burudani kadha kadha zikiongozwa na Zuchu kutoka WCB Whozu, Tundamani na wengine wengi. Mambo ni mengi kweli kweli, kama ambavyo unaweza ukashuhudia hapa, kuna wengine ambao wana uzi mpya wa Simba, lakini kuna wengine bado hawajapata kutokana na mambo kwenda ndivyo sivyo, kama vile ambavyo jana tulishuhudia uzi ukizinduliwa na alisema kwamba jezi zilitoka chache, lakini baadaye kila kitu kitakuwa kiko vizuri. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons, Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo Msimbazi mkabala kabisa na Shell ya Big Bon. Ndambo UPVC and Glass, watengenezaji wa material ya aluminium, lakini pia wauzaji wa madirisha na milango ya aluminium wanapatikana Goba njia nne hapa jijini Dar es Salaam. Mpenja TV tayari tumetia kambi katika dimba la Benjamin Mkapa na hapa ni nje kama unavyoona. Matukio leo ni mengi kweli kweli. Kaa karibu na Mpenja TV usipitwe na chochote ambacho kitakuwa kinaendelea. Kazi yetu ni kuzungumza michezo.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _.
Mpenja TV tunazungumza michezo.
Oh, wow.